Mstari wa 31 Biblia inasemaje? Mungu alipomaliza uumbaji, na tazama kila kitu alichokifanya kilikuwa chema sana na cha kupendeza. Mungu huwa anafanya vitu vizuri, nikwambie. Mungu anafanya vitu vizuri. Wale wote wanaofanya vitu vibaya wanamkosea Mungu kwenye dunia hii. Mungu hataki vitu vibaya. Mpe Bwana makofi mengi. Tunatakiwa tuendeleze uumbaji wa Mungu mzuri. Mungu hakufanya kitu chenye kasoro, alifanya kila kitu chema sana na cha kupendeza. Hata wakati anataka kujenga ile hema ya maskani, alimwagiza Musa akamwambia maneno haya katika kitabu kile cha Kutoka sura 25 mstari wa 8 na wa 9. Mungu akamwambia Musa, wamtolee kila mtu mwenye moyo wa kutoa kwa hiari, amtolee sadaka ili nyumba yake ijengwe. Na Mungu akampa ramani ya nyumba atakayoijenga, hiyo maskani atakavyoijenga. Mstari wa 8 wa 9 anasema, nao wakanifanyie patakatifu ili nikae katikati yao, sawasawa na yote nitakayokuonyesha. Mfano wa maskani, mfano wa vitu vyote ndivyo utakavyofanya, ukafanye mfano wa yale nitakayokuonyesha. Sasa sikiliza, ina maana wazo la Musa halikutakiwa kuwepo, afanye mfano atakaomuonyesha, mfano wa mbinguni. Mpe Bwana makofi. Afanye mfano wa mbinguni. Kwa hiyo Musa hakutakiwa afanye lolote analotaka. Musa alitakiwa afanye yote sawasawa na ule mfano wa mbinguni aliyoonyeshwa na Bwana. Hebu tuangalie mfano wa mbinguni unavyofanana. Tunajua Yesu Kristo ameenda kutujengea makao. Wangapi wana habari hizo? Hebu inua mikono yako juu. Anaandaa makao. Akimaliza kujenga atarudi atuchukue. Hata saa hizi ninapozungumza Bwana Yesu anajenga, bado hajamaliza. Hebu sasa tuangalie huo mfano wa mbinguni ambao Musa alionyeshwa unafananaje. Hebu tuende katika kitabu kile cha Ufunuo sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kisha nikaona mbingu mpya, kisha nikaona Yerusalemu mpya, mji mzuri umewekwa tayari kama bibi harusi aliyepambwa kwa mumewe. Mji mzuri ukishuka, ambao umepambwa. Ule mji ambao Yesu anajenga ukiuona katika Ufunuo 21. Hebu soma kuanzia mstari wa kwanza pale. Ufunuo 21, mfano wa ninayokuonyesha. Sasa tuone mfano wa mbinguni ukoje.
Nasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana habari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu,
Nikauona mji ule mtakatifu.
Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Kasikia sauti kubwa kutoka katika
Ishia hapo, sikiliza. Kafanye mfano ni kuonyeshao wa mbinguni. Kuna vitu vya mbinguni vizuri sana. Bibi harusi kama bibi harusi aliyepambwa, mji mzuri. Na Musa akafanya yote sawa sawa na alivyoonyeshwa. Biblia inasema alipomaliza wingu likashuka, utukufu wa Mungu kajaa ile nyumba. Manake utukufu wa Mungu huwa ni muhuri kwamba kile kilichofanyika kimefanyika kama Mungu alivyosema. Anapiga muhuri wake, anapiga muhuri. Utukufu wa Mungu ni muhuri. Mpe Bwana makofi mengi mengi. Sasa nataka nikuonyeshe sifa za nyumba ya Mungu. Unajua kuna nyumba nyingi tunajenga, tunasema hii nyumba ya Mungu, Mungu anasema hii sio yangu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 22 mstari wa 3. Hebu tuangalie sifa za nyumba ya Mungu.
Nyumba ya Mungu inayotakiwa kujenga. Kwa nini Mungu alimkataza Daudi asijenge? Daudi anapigana vita kila siku, hana utulivu. Mungu akamwambia wewe huwezi kujenga nyumba nayetaka. Nitamstarehesha mtoto wako ndiye atanijengea nyumba nayetaka. Wangapi mnataka tujenge nyumba ya Bwana? Inua hapa mikono yenu. Hebu tusikie sifa za nyumba ya Bwana inavyotakiwa kujengwa. Soma tusikie.
Daudi akaweka akiba tele ya chuma,
Akaweka akiba tele ya chuma
na misumari ya tarabe za marango na kwa mafungo na ya shaba, akiba tele isiyo na uzani,
Akiba tele isiyo na uzani
na mierezi isiyo na idadi. Kwa kuwa Wasidoni na watu wa Tiro wakamletea Daudi mierezi tele.
Mstari wa ngapi huu umefika?
Mstari wa 4.
Endelea mstari, endelea wa 5 pale.
Daudi akasema, Sulemani mwanangu akali ni mchanga bado na mororo, nayo nyumba atakayojengewa Bwana haina budi kuwa nzuri mno,
Ishia kwanza hapo. Sifa ya kwanza, nyumba anayejengewa Bwana lazima iwe nzuri mno. Nzuri mno. Sema nzuri mno. Kwa hiyo nataka nilete wazo hivi, sikiliza. Tunapotaka kuwa tunajenga hapa nyumba, tuelewe iwe na sifa za Mungu. Mwingine itakuwa nyumba yetu, sio ya Mungu. Maana Mungu hataki vitu vya kipepo pepo. Nyumba ya Mungu lazima iwe nzuri mno. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili,
yenye sifa na
yenye sifa. Yenye sifa. Maana yake watu wakipita wanasema jamani, jamani kwa kweli hii ni nyumba ya nini? Ya nani? Yenye sifa. Mimi Bwana amenijalia nimeenda Israeli kama mara 3 na mke wangu huyo. Tumeenda kule ule mji mtakatifu. Kwa hiyo saa zingine napohubiri sio tu nahubiri kwenye kibibilia, nimefika nikaona. Kama ni kaburi la Yesu niliona. Kama ni kwa Yusufu Arimathia nilipaona. Kama ni mahala yule mke wa Lutu alipogeuka kuwa nguzo niliiona, mpaka leo ipo. Sasa sikiliza. Jerusalem, ukifika mji ule mtakatifu, kuna jumba moja ambalo ukifika linaonekana kuliko majumba yote, na hili linaitwa msikiti ambao unaitwa the Dome of the Rock. Msikiti ule ambao ulijengwa mahala pale hili hekalu la Sulemani lilipokuwepo, ulipobomolewa, kuna msikiti mkubwa sana umejengwa pale. Sasa ule msikiti kwa nini unaonekana kuliko majumba yote? Ule msikiti umejengwa na kuezekwa kwa dhahabu tupu. Ile zege ya juu pale, kwenye ile zege ni dhahabu tupu, zilitolewa na Mfalme Huseni wa Jordan. Tani ngapi? Zaidi ya tani 22 za dhahabu, tani ndio zimejenga ile zege ile pale. Inang'aa kama nini? Yaani inafunika majumba yote. Na hiyo tu imejengwa, sijui kama mimi sitaki kujua amejengewa nani, lakini dhahabu tupu. Wewe unajenga vitu vya ovyo ovyo, unasema nyumba ya Mungu ina sifa gani? Ina nini? Nyumba yako sio, sema nyumba yetu ya kuabudia, sio nyumba ya Mungu. Mungu amekubali. Sasa hii sitaki, haina sifa. Sikiliza, ngoja nikuambie, sikiliza, akili yako ikae vizuri. Sikiliza, tunafanya vitu ambavyo hatujui. Sifa ya pili, iwe nyumba yenye sifa. Namba 3,
na yenye fahari katika nchi zote.
yenye fahari. Maana yake ijengwe kwa vitu vya thamani, yenye fahari katika nchi zote. Watu waseme jamani, hili jumba hili la kifalme hili ni la nini? Sio kwamba mpaka wajue kwamba hili ni kanisa. Unajua, ukitaka kujua kwamba ni kanisa lolote, ukiona nyumba moja iliyojengwa na kona 4 hivi kama hivi, 1, 2, 3, 4, alafu kakuta kuna kaingine kadogo kako pale kana milango miwili, yani choo ya kiume na ya kike, hata ya mchungaji haipo, ujue hii ni makanisa ya kiroho.
Hamkusikia hiyo? Hamkusikia hiyo? Ukiona nyumba moja yenye kona nne, kwamba 1, 2, 3, 4, alafu pembeni yake kuna kajumba kana milango miwili, yani kameandika wanaume na wanawake, ujue hii ni kanisa la kiroho. Hapo mmenyamaza, maana mnajua ndivyo mlivyo. Unafikiri, sikiliza, hivi mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa atakuja kusali hapa, aende kwenye tundu, kwenye akirusha jiwe linaenda mpaka anasikiliza imeshafika au bado? Sikiliza, Mungu siku hizi anaita watu wakubwa, watu wakubwa waokoke. Sasa mkuu wa mkoa akija hapa au waziri ataenda wapi? Ataenda wapi? Mwambie jirani yako changamka. Mwambie ongeza, jiongeza. Mpe Bwana makofi mengi. Sikiliza, nataka nizungumze mambo mawili hapa nimalize, kwa sababu ni somo la wiki nzima. Nataka nizungumze juu ya madhara ya kutokujenga nyumba ya Mungu. Zamani Mungu hakuwa ni lazima kujengewa nyumba, lakini leo ukijenga nyumba, ukikataa kujenga nyumba ya Mungu lazima uadhibiwe. Madhara ya kutokujenga nyumba ya Mungu. Na hapa nina maana hii. Kuna wale watu ambao wanatoa kwa mradi tu kwamba ametoa. Na kuambia hivi, sikiliza, unatakiwa umaanishe. Hapa hatuigizi. Hapa hatuigizi. Mambo ya kutoa sadaka za ajabu.